Mwalimu ajichoma moto baada ya kufukuzwa kazi kwa kumpa mimba mwanafunzi. Mwalimu wa shule ya msingi Magemo iliyopo Webuye, kaunti ya Bungoma nchini Kenya, Wycliffe Akeve amejichoma kwa moto katika jaribio la kutaka kujiua baada ya kufukuzwa kazi kwa madai ya kumpa ujauzito mwanafunzi wake. Kamishna msaidizi wa polisi wa mji wa Webuye, Peter Yego, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kwamba mwalimu huyo alijaribu pia kuwachoma kwa moto walimu wenzake baada ya kujifungia kwenye chumba cha ofisi ya walimu na kufanya tukio hilo.
Kuua mtu mwingine kwa sababu tunaona huyu mwalimu alikuwa na mipango ya kuua walimu wenzake sio suluhisho. Na anataka kuua walimu wenzake kwa sababu yeye amepata barua ya interdiction kutokana na yale mambo mabaya yeye mwenyewe alifanya. Mambo ya kushika watoto wa shule, whether wewe ni nani, ukiwa ni mtu wa huko nje, hiyo ni makosa. Hiyo mambo ya defilement, mambo ya teenage pregnancy, hiyo we want to deal with that one. Na hatuna huruma. Mashtaka kwanza ni attempted, correct? Attempted murder, kwa sababu alikuwa anataka kuua watu wengine watatu, correct? Ya pili ni attempted suicide, yeye mwenyewe alitaka kujiua. Na hata ya tatu ya kuharibu mali ya umma, kwa sababu amechoma shule. Hatujui kwamba hii shule watu wa public works watakuja angalia kama bado ni safe, watu watumie ama ikuwe condemned. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu hakuna, apart from yule mwenye aliweka moto, wale wengine wote wako salama. Tutoe tena ushauri kwamba ukiwa na shida, kama umekumbwa na shida yoyote, whether ni personal, whether ni shida inatoka wapi, kujiua sio suluhisho. Utakuwa umemaliza hiyo shida.
Kwa mujibu wa mmoja kati ya walinzi wa shule hiyo, Akeve alifika shuleni hapo Disemba 17 mwaka 2021 majira ya saa 1 za asubuhi, na kwa kuwa tayari alikuwa amekabidhiwa barua ya kufukuzwa kazi, aliingia kwa kupitia mlango wa nyuma.
Huyu mwalimu kuingia hapa aliingia mwendo wa saa 1 na dakika 40 hapo, na aliingilia mlango wa nyuma, ni mlango wenyewe ndio ile huko. Sasa mimi nilikuwa pande hii. Alipoingia hapa alizunguka akaenda kuonana na mwalimu mwenzake huko, anaitwa Mwalimu Luka. Sasa nikampita hapo, wanazungumza na Mwalimu Luka, sikujua ni nini wanaongea hapo. Sasa akaomba kwa Mwalimu Luka kuwa mwalimu anataka kuonana na head teacher wa shule, alimpea appointment, wanataka wazungumze. Kwa muda usio mrefu akatoka kidogo na akacha kwa baranda hapa, hiyo nyumba vile ilivyo ina nini tatu. Sasa mwalimu senior mwalimu akafungiwa mlango yake huku, na head teacher na deputy wakafungiwa huko, na yeye akapaki kwa baranda hapa, na yeye akafunga mlango wa baranda. Sasa alipofunga mlango wa baranda na akachukua hiyo mafuta na akamwaga chini na akasukuma ikaingia. Sasa ilipoingia na mwalimu akajua kuna kitu inaendelea hapa, sababu amefunga mlango. Sasa yeye akajaribu kufungua mlango ingine iko upande wake huu, mkono wa kushoto huu, akaingilia ile na akaingia na deputy na wakatokea kwa wakafinya ile nini pala nini la dirisha ile, na wakatokea kwa dirisha mbio sana. Sasa huyu mwalimu naye tena senior naye akatokea tena mlango ingine na yeye akapaki.
Baada ya kuingia shuleni hapo, mwalimu huyo alionekana akizungumza na walimu wenzake, na muda mfupi baadaye aliingia katika ofisi ya walimu na kufunga mlango kwa ndani, huku kukiwa na walimu wengine, na kujaribu kujilipua kwa moto kwa kile kinachodaiwa kwamba ni kutoridhishwa na uamuzi uliofikiwa na mwajiri wake wa kumfukuza kazi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka jeshi la polisi nchini Kenya, mwalimu huyo aliokolewa na kukimbizwa katika hospitali ya Bungoma anakoendelea kupatiwa matibabu baada ya kupata majeraha ya moto, na atakapopona anatarajia kufikishwa mahakamani kwa ajili ya kujibu mashtaka ya kujaribu kujiua, kujaribu kuwaua walimu wenzake na uharibifu wa mali.
Huyu mwalimu amefanya makosa kwa sababu ukiwa interdicted, that's not the end of everything, si ndio? Na onyo tunapatia walimu wetu katika sub county yetu kwa wachane na watoto wa shule, wachane na watoto wa shule wasichana, Wafunze na warudi nyumba. Mali nyingi imepotea serikali, vitabu, nimeona mahindi pale, chairs, building yenyewe. So public works wataangalia alafu watatupatia.
Huyu mwalimu alitaka kuua walimu wengi kwa shule. Alikuwa na intention ya kuja kukufa na mwalimu head teacher na deputy head teacher, maybe na walimu wengine kama angewapata kwa nafasi angewaua. Anashukuru wale ambao wamekuja kuwa karibu wakaokoa wale walimu wakawatoa. Huyu jamaa kwa hospitalini, waje sheria ichukue mkondo wake, awe funzo kwa wengine ambao wana ujinga kama huo kutaka kuharibu watoto wadogo ambao wako.
Tumekasirika sana na hiki kitendo na tumesikitika sana. Kama mwalimu unaweza amua kuchoma shule, angeenda ajichomee kule kwake, si kukuja shule na kuchoma vitabu vya watoto, hatujui hata vitatoka wapi. Amechoma mahindi ya class 8 na maharagwe pale karibu magunia 6 yameweza kuteketea yote moto. So walimu waseti mfano mzuri, wasiaje kufanya vitu vya utoto kama nikao watoto. Wakifanya hivyo watoto watafanya nini? Wanafunzi wetu watafanya nini? Wanaseti mfano mbaya sana katika shule. Tuko na walimu wakuu wa shule, walimu walau waje kuingia kwenye shule na mwalimu ako na question mark, ako na makosa bado wanachunguza. Angekuruhusiwa kuingia na watoto wetu wangeungua wote kwa hii shule, tungesema nini?
Na ni jambo la kusikitisha kwamba mwalimu ameweza kuhusika katika hali ya kuchoma shule. Wazazi tunajiuliza, je, ikiwa mwalimu aliyekuwa trained ya kwamba asaidie wanafunzi atajichoma, wanafunzi watafanyaje? Wito wetu kwa walimu ni kwamba walimu wawe mfano mwema kwa wanafunzi wetu. Mwalimu awe role model kwa wanafunzi. Maana katika masomo yao wakifundishwa ni kwamba the first raw material ni mtoto. Kwa hivyo ukiharibu raw material, kazi yake.
Naitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.